Matukio Live TV habari.
Wakizungumza katika mkutano hadhara uliokutanisha na mkuu wa wilaya ya Kisarawe, wananchi hao wamesema hawaridhishwi na huduma zitolewazo kituoni hapo, ikiwemo changamoto ya upungufu wa dawa, lakini pia wakaeleza ukosefu wa gari la wagonjwa wanavyokwamisha wagonjwa wanaopatiwa rufaa kufika hospitali kwa wakati.
Kituo cha afya cha Masaki kinahudumia sana wananchi wengi, na wajawazito wanaletwa hapa, wakishindikana Kibuta, wameshindikana Masanganya, wameshindikana sijui Manerumango, wanaletwa hapa. Na mpaka leo hatuna ambulance kata yetu ya Masaki. Kweli mheshimiwa, hilo pia tumekwama, ni changamoto. Sasa hivi ambulance itoke Masanganya ambaye ni zahanati, sio kituo cha afya, ije kule ndio ipigiwe simu, awe njoo kuna mgonjwa hapa atakuzaa, ndio ije ambulance mbebe mzazi chela chela mpeke Kisarawe. Angalia mashimo haya, umbali wa kutoka mpaka Masanganya kuna kilomita zaidi ya 15, ije hapa imbebe mjamzito impeleke Kisarawe, na kule kupokelewa kuna prosesi.
Ushawishi tukate bima. Sawa, tunakata hivyo bima vya 30,000. Tunaenda pale tunaambulia kuandikisha tu, hatupewi dawa. Duka la dawa unaambiwa nenda kule nyuma. Hatujakataa, ila tulikuwa tunaomba hivi, kule nyuma dawa ziwe punguzo. Unakuta hospitali dawa inauzwa 3000, mtaani dawa inauzwa 3000. Je, hapo mnatusaidiaje?
Nashangaa mama mjamzito, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa kipaumbele na kumthamini. Leo mama pale hana thamani. Upasuaji kwanza umekithiri, kila mtu akaenda pale kumwa uchungu nusu saa, muda masaa mawili, nenda akamtumbue kwa kampasue. Kina mama sasa wanakufa, na ndio tunategemea, tusingekuwepo bila akina mama. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema wananchi wachangie ili wapate matibabu. Leo mtu anachangia, ananunua jina, dawa zote ananunua. Je, ule mchango wa shilingi 5,000 kununua jina, mwananchi alichochangia na serikali inachomsaidia nini wakati dawa hapati?
Akijibu changamoto zilizopo katika kituo hicho cha afya, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha anaangalia taratibu za kufanyia ukarabati wa gari la wagonjwa, ikiwemo kuongeza daktari mwingine kituoni hapo ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wagonjwa wanaofika kutibiwa katika kituo hicho.
Kwenye kituo chetu ambacho ni kikubwa, kituo cha kata ya Masaki. Tumeambiwa ambulance hii ni mbovu, sio? Bado narejea kwa mkurugenzi. Ndani ya wiki 2 tupate ambulance. Kama mbovu itengenezwe, kama vipi iwekwe. Wiki hii moja ikisha, wiki ijayo tupate mtu, tupate daktari mwingine mmoja. Alafu wengine tutaendelea taratibu kuangalia tuchomoe wapi tuweke wapi. Lakini kwanza mkurugenzi, wiki moja hakikisha tunapata daktari mwingine.
Kawaida huwa tunapokea dawa kutoka MSD ambazo za Vetco na za kawaida ambazo ni za bure na dawa ambazo huwa tunanunua. Kwa swala la bei, kuna dawa za bure kama za malaria ambao huku tuna kiwango kikubwa sana cha malaria. Dawa za malaria wote tunawapa bure, na kuna baadhi ya dawa, listi ya dawa zaidi ya 50 tunaweza kutoa pale bure. Lakini pia kuna dawa ambazo tunanunua ambazo tunatakiwa tuziuze kwa asilimia 30. Kwa hiyo hizo tuna duka la jamii ambao liko nyuma, mtu akikosa dawa ya bure aweze kupata dawa, aweze kupata matibabu.